Nimesahau jambo moja. Hii tutaomba maharusi. Sisi wengine tuna uswahili sana. Tutamuomba kama itampendeza kati ya Jumamosi au Jumapili tumfanyie kibao kata. Ndio starehe zetu wenyewe. Mtatuambia Jumamosi au Jumapili?
Kibao kata.
Yani mfano yes, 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 yes. Na uzuri sisi wenyewe ni waimbaji eh? Kama umani amina chochote majibu na mababu. Lipi la ajabu lofanya mwana wa mwenze. Tena piga kelele wewe. Sasa
Mimi nafikiri wazungumze.
hii ni saha ya mwisho kwa Diva pamoja na Abdurazak.
Yeah.
Huyu ni swaiba wangu, nilikuwa naye pua na mdomo Magomeni.
All right.
Yes, nyumba moja, mimi kushoto, yeye kulia. Nikitoka tunaonana pale sana, tulikuwa tunaonana sehemu za kheri, msikitini tu, hakuna sehemu nyingine. Kwenye ndoa kuna maneno aina tatu, na hii ndio sehemu kubwa ambayo vijana ambao mnabahatika kuoana mkiwa ni wadogo kama sisi, mchukue peni na karatasi, mchukue elimu hapa. Kuna maneno mazuri, kuna maneno sahihi na maneno madhaifu. Lakini mara nyingi katika ndoa maneno madhaifu yana asilimia 70, mazuri na sahihi zimegawana 15 15. Kwa maana gani? Kwa sababu katika kitu ambacho shetani huwa anapewa shahada na Ibilisi akiivunja ndoa ya mja. Nafikiri nifahamu vizuri. Kwa hiyo wakati mkiwa wachumba kuna maneno huwezi kuyasikia kwa sababu mpo kwenye zina pale, wafurahia shetani. Mkiingia kwenye kheri tu, I say kuna maneno mazito utasikia. Sasa watakiwa uangalie nani anayekuletea hayo maneno. Maneno sahihi, kuna mtu aina yake akikupa neno chukua, lakini sio Santos, Don Fumbwe, Diamond Platnumz, hayo ni madhaifu tu. Yes, na wapiga hapa kuda dadeke. Kwa hiyo ndoa, watu wengi wanaamini raha za ndoa unaweza kuzipata ndani ya mwaka mmoja ama miwili. La hasha, hakuna. Raha ya ndoa inaweza kuchukua hata miaka 10. Raha ya ndoa miaka 10 ndio ukaanza kuipata raha ya ndoa. Chukueni ya kwa mna hii. Msione wazazi wetu wamekaa muda mrefu katika ndoa, wazee. Huenda pale wakati unawaona uzeeni ndio raha wanaanza kuzipata ya ndoa, lakini kote huku kuna kustahamiliana, kuna kuvumiliana. Na msivunje ndoa kutokana na tabia au udhaifu wa mtu. Vunjeni ndoa yenu ikiwa mapenzi yamekwisha. Ukiona umpendi tena Abdurazaki na yeye hakupendi tena yeye, vunjeni ndoa. Usivunje ndoa kisa wewe Razaki ana gubu, si simwelewelewi, si malaya. Sabaru, fanyeni subira. Huo ndio nasaha yangu ya leo. Sina maneno mengi jamani.
Okay.
Pia nafanya kazi za UMC jamani, hali mbaya. Ndio. Kwa mshuhuri yako utaniona pia, niko vizuri pia, thank you so much.
Asante sana kwa maneno mazuri kabisa.
Sasa
Ladies and gentlemen, ni muda sasa wa kumsikiliza bwana harusi na bibi harusi kwa maneno machache tu. I'm sure wana kitu wanataka kusema, ku appreciate kile ambacho umefanya.
Labda kama Santos anaona aibu, mshahara wake mimi nitampatia Diva.
yes, yes, yeah. Jamani, na mimi BMC natoa ahadi yangu.
All right.
Yes, Diva aliniambia Momo utanichaji kiasi gani? Nikamwambia Diva, mimi bei zangu ni kubwa sana za UMC. Zinaanzia kwanza milioni 5 kwenda juu.
Yeah.
Nikamwambia kwa wewe nitajitolea kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo ndio mchango ambao nilitoa kwa Diva. Lakini pia itoshi, nitakuchangia shilingi milioni 5. Yes, yeye andika hiyo. Ahadi jambo la kutekeleza.
Huyo ni Momo jamani.
Yes, jamani siongope, ni jambo la kweli kabisa.
Tuna rekodi kamera hizo zinaangalia.
Sababu bosi wangu anajua mzigo umeingia. Yes, mzigo umeingia wana ana hela nyingi sana. Kwa hiyo nikimpa Diva milioni, nampia makofi ya nyani matano tu, makofi ya nyani tu. Pia kelele kwa mume wake. Thank you so much.
Wa, wa, wa.
Yes, yes.
All right, Momo, twende basi tena.
Aya, sasa nimesafisha.